Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini imeshindwa kutoa tamko juu ya suala la mgao wa umeme unaoendelea hapa nchini pamoja na sakata la Dowans. Idadi ya watu waliokufa kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea New Zealand jana imefikia 75 huku zaidi ya watu 300 wakiwa wamepotea. Na katika michezo, timu ya soka wanawake ya Mburahati Queens imeadhibu Real Tanzanite kwa mabao 3-0 katika mchezo wa ligi ya wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Abdallah Mwaipaya, nitakaoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Karibuni na tunaanza na habari za kitaifa. Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini imeshindwa kutoa tamko juu ya swala la mgao wa umeme unaoendelea hapa nchini pamoja na sakata la Dowans. Mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti zaidi.
Kamati hiyo ya Bunge ya Nishati na Madini inayoongozwa na mbunge wa jimbo la Bumbuli Mheshimiwa January Makamba ilishindwa kutoa tamko hilo baada ya hapo jana kuahidi kufanya hivyo, jambo ambalo liliwafanya waandishi wa habari kusubiri nje ya jengo la makao makuu ya shirika la ugavi wa umeme hapa nchini TANESCO kwa zaidi ya saa 4. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya Bunge ya Nishati na Madini Mheshimiwa January Makamba akatoka nje baada ya kuombwa kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo alielezea kile kilichokuwa kikiendelea katika ukumbi huo wa TANESCO.
Kikao kinaendelea, bado tunajadili taarifa ambayo TANESCO wametupa ya hali ya umeme nchini na hatua wanazochukua za kumaliza tatizo. Tutakapomaliza tutawapa taarifa kamili. Vikao hivi vya kamati ya bunge huwa vinaendeshwa kwa kanuni. Sasa kwa kawaida kuna pale ambapo tunawaita kama taasisi au wizara tunazungumza, na pale kinakuwa sio kikao cha kamati.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Buhohela wa ITV.